Pana tuna life hiyo.
So utarudi chuo?
Kurudi chuo manze tricky right now, but
What makes the show, my brother?
You already know manze niaje.
Eh? Hey, mzuka sana.
Bana.
Mi kwanza napenda sana swag zako yani. Yaani wewe kwanza ulizaliwa star, muonekano ni wa kistar, haujaishuka.
Yeah.
Eh?
Vile inafaa manze.
Eh, how is it like mazee? Yaani wewe maisha yako tokea wewe ni mdogo umekuwa tu kistar, mamako amekupatia ile malezi yanayostahili star. Eh, how has it been?
Me, I'm just keeping it real. Na ni God's favor, unajua. Tunaweka Mungu mbele, tunasonga na mtaratara.
Aha. Aha.
Bana.
Na unajua umaarufu wako umeupata ukiwa na umri mdogo, meaning umekuwa shuleni bado ukiwa star. Unajua? Mpaka sasa hivi bado unazidi kung'aa baada ya shule.
Yeah.
Inakuwaje?
Mi kung'aa, like ni kuput work in it. Work manze ndo ina define mpaka place nimefika. You see me releasing song every month, me releasing music ni growth ndo najijengea na kuacha legacy yenye itakam later inspire generation inakam, unajua wanisa wa next wave. Yeah man.
Wewe ni legend, sio? In the making.
Ndo hivyo buda. Yeah. The man them.
Ushaijipata kwenye pressure, yani unaishi na life ya pressure, yani you have to live in a certain way kwa sababu ya fame ambayo umeipata?
Mostly let's say hiyo ni kama online trolling, ndio?
Ha?
Like what?
Kuna pressure ile like inabidi usiende kula hapa kwa kibanda, usionekane hapa, ushaijipata na hiyo pressure, lazima uishi life fulani kwa sababu jina lako na fame yako.
Pressure. Oh, kitu kama hiyo. Hiyo pressure imekuwa, but windows zinakuanga tinted every day.
Ah, kuanzia za macho.
Windows ni tinted, windows postingi juu. So nikidai kutembea naingia hood, niko tu ndani ya moti, mdagi mdagi na my boys.
Eh.
Tuna penetrate to the hood.
Ah, lakini watu wakikuona na kurecognize.
Yeah, pressure iko, but mi ni mtu wa watu, mtu yangu, yeah.
Eh.
Mi ni mtu wa wasee. Yeah, I'm from the ghetto, naelewa vile vitu zina run. So, msee akinigotea, si anakula kigota chake pale.
Aha. Eh. Umegrow up in Umo, right?
Anakaa tumesonga. Mimi, yeah, nimegrow up Umo, but right now siko Umo, but bado mi ni the voice of Umo bado.
Umegrow up?
Yeah, natambua Umo mbaya.
Ah. Wewe unakula kibanda, unajipata kwenye
Eh?
Kibandaski.
kibanda, kibandaski?
Yeah, Kibandaski. It's been a minute. It's been a minute. Siwezi kudanganya, it's been a minute.
Eh. Last time kupanda mat?
Last time, wow. You know, wow. When?
2020.
Wow. Hiyo ni kitambo bana.
Eh.
Nakumbuka last time kupanda mat imekuwa last year. Last year deck. But hiyo ilikuwa kupiga picha tu.
Eh.
Ilikuwa ni show, ilikuwa show.
Mamake ameshtuka kwa zile za well.
Ilikuwa show nini, waseme kama hapo hivyo na manganya nini. Like, hey, trio manze selfie, trio selfie, yani nikaipanda.
Eh.
Those set ilikuwa inasonga.
But not public transport.
So siku hizi unatumia moti yako
Manze, na sidaria.
ama ni ya eh?
Naendesha na sidaria.
Oh, una drive? Ushachukua ID?
ID mtu yangu, what's up?
Ulishachukua?
Gani? Yes, ndio.
Ah, ngoja saizi uko na national ID, yani
Yeah, ID, DL.
eh.
What's up?
So you drive yourself hapa na pale ama madhea na kudrive?
Yes, tunajigonya na sidaria. Madhe, mimi ndo naenda kumteach sasa very soon. Yeye ndo atakuwa anashikilia hapo hivyo, mimi ndo kwa back left pale.
Most of the time unakuwaga close sana na mamako, yani mfano tu wa Diamond na mamake. Unajua, I remember the first time I met Diamond Platnumz ilikuwa kwenye akiwa anaanza kabisa, actually alikuwa ametoa kama ngoma mbili ambazo zimehit, alikuwa anatembea na mamake karibu. Yani picha na kuona wewe ni ile niliyomuona Diamond ambaye sasa ni superstar anayekubalika kila sehemu. He has grown, sasa hivi amekuwa msanii mkubwa, he's taking care of the mother. Kwa wewe kuwa close na mamako, do you feel like sometimes labda inakunyima vitu fulani?
Kuninyima. Unajua my mom?
Kwa mkweli, be sincere. Na madhe yuko hapa pia vile.
My mom is one of a kind. My mom ni ule msee atakupata. Akwambia manzee what's wrong and what's right. Ananiambia stick to these friends, lakini cut off these friends. Anamwelewa sana hata kama like ni comfort zone yangu kuwa na marafiki wengine. My mom waga ananiambia hawa hapana, stick no, like see emoji there, You met with Emoji, right?
Ah, emoji is, by the way, kama unaingia kwenye Instagram, ukiingia kwenye video zangu nyingi huwa amenitengenezea reel.
Yeah.
Ni mreal, ni mdeadly.
Yeah.
Eh.
Ni
Yeah, that's my goon. Ule kijana nilitoa Kibra, ilikuwa 2021 tulipata alinikujia trio trio trio, anashangaa sasa kijana wewe mbona unanisumbua?
Eh. Eh. Eh.
Ukaa kando kidogo, lakini Ninja vile alikuwa anajituma yani ilinishow manze, that's the friend, that's the type of a friend mwenye nadai kuwork na yeye na msee, tutakuwa tunaenda masherehe na yeye, vibe itakuwa most, unacheki?
Eh. Eh. Ah.
Yeah.
Na pia ni mtu ambaye unakuwa rafiki ambaye anakujenga kwa vitu fulani.
Jenga, true.
For real.
Unajua kuna marafiki wengine ambao wanakukamua tu.
Adds value. Mm-hmm.
Bana jo.
Ushaipata hao mafriend wa kukukamua tu, yani all they take from you.
Unajua ukikaa kwa circle yenye iko na like, iko na losers, like niseme hii kitu ilikuwa inaendangaje, iko like na 9 losers na uko part of them, you'll be the 10th one, unacheki?
Eh. Eh. True.
So unafaa kukaa na wasenye mnasaidiana. Yes, nyinyi ni mamorio but mnasaidiana bado, mkomboka pamoja, unacheki?
Mm. Ah.
Kuna siku yenye pia utakuwa down, utaambia morio wako, "Hey, ni aje buda, niekee kitu mbele."
Aha.
Ah, Ninja anakuweka mbele.
Yeah. True.
That's how we do with the emoji. Ambianga emoji era kasko bana, ambia emoji bana, ni kiruabe bana.
Eh.
Emoji anaweka kitu niko like, ah ah, bro, iko hivyo.
Anakuweka. Amazing, amazing. Kuna kitu ningependa kujua. How much time do you spend with mama? Like ni kwenye my events peke yake, kwenye my interviews kama hivi?
My mom, like every day.
Ama kuna wakati ambapo anakuwa away na wewe unaenda kufanya mishe zako?
Mimi nasema nastay na mom karibu kila siku, tukija moja, then mimi ni msee napenda kukaa indoors. Mimi ni msee napenda kukaa indoors, wala nipata nikitembea tembea, maybe kama niko na shughuli.
Mm.
Maybe nimesikia kuna sherehe ya kibuda imeniita, na sherehe iko na, si unajua, iko na value yenye najua pale, sitatoka chupri, hiyo naifika fika one time kama nimejitoa.
Mm. Eh. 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 Eh.
But most times niko na mother.
Yeye kukazia.
Walai. Maybe let's say remote, kuwatch movie nini, si vitu peti peti tu, yani vitu ndogo ndogo tu, si vitu bigi bigi.
Anakuka eh. Kwa nini akataa watch movie ama movie za ajabu?
Si pia anadai movie za ajabu, man, I'm 20. What do I don't know?
Unajua maboy ambao kwenye age yako sio rahisi wapate ku close sana na mama hivyo.
Eh.
Wengi wanasema madhe atanizuia kwenda labda unataka kwenda kufanya vitu vyako.
Tunajua na kazi ya A few moments.
Ah, waga namchapia kama niko na shughuli, namwambia mama, nikitoka naenda studio, mostly naendanga studio sana sana, unanipata nikiomba mom ruhusa naenda studio.
Ah, okay.
Mama, after studio mimi naona ndarudi masaa mbaya jo, lakini weka rada yangu obviously masaa mbaya, kwani kijana anaingia mra.
Ah. So bado unaomba ruhusa.
Naomba tu ruhusa ndo ajue, like unajua ni fiti ku keep tabs na your mom. You never know, you never know place ya mwisho, like tenje inaweza kuzimikia ama ufanyike kitu yote ikufanyikia mbaya.
Very true. Mm. True.
So lazima ni keep tabs na mom, nimwambie, "Mom, yes, nimeenda form fulani, but ndio hii current location yangu, so tenje yangu either izime,
Ah.
Wow.
hapa ndo utanipata."
Ah.
Wow, that's important.
I like that.
Very important.
Thank you.
Kwanza kwa hivyo, very important.
Msikilizaji, nafikiri unajifunza kama kawaida, natumai unajifunza. Natumai unajifunza kutoka.
Ni mseto, chemichemi ya ukweli.
Walifikiri Trio Mio hataenda far.
Eh? I know, right?
Eh?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Where is this?
Yeah, bana, hapa ni where?
Where is this?
Ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa.
Ah, man, always on air. Asi ndege ni radio station.
Ehe. Mseto to be specific.
Mseto. Ene.
Ushaidharauliwa, kuna watu washai kukwambia kwamba wewe hakuna mahali utaenda. Ishaitokea?
Yeah, mostly.
Mm.
Kwanza nikiwa high school.
What happened?
Mostly time zangu tu za chuo.
Mm.
Tulikuwa tunaambia Trio Mio, "Soma buda.
Mm.
Soma, acha mambo most. Utaenda pahali." Nikamwambia, "Cheki buda, ni hard work inalipa, unajua na once if you have that gift na uko ready kushare it to the world manze, waga inajipa.
Mm. Mm.
Kama yani kweli iko kwa damu yako, unacheki."
Mm.
Nilijituma tu. Kwanza corona, siku za corona manze ili come through on the boy.
Mm. Mm.
Nikasema hii corona nayo hatuendi shule.
Mm.
Hey, naenda kupiga shughuli mpaka wati.
Watakujua. Eh.
Yaani nilipiga shughuli si ati nini.
Na walitii.
Nimetoka far. Yaani si ati ilianza nika pick one time.
Mm. Mm.
Yaani mdogo mdogo tu, step by steps.
Step by step.
Unajua, mimi naamini like in every struggle you put in,
Eh. Mm.
hiyo ni part of the hustle.
Kweli. Okay.
Bana.
Regardless of your grades, baada ya kumada chuo, ushafikiria labda kujiendeleza kimasomo, like maybe kwenda kupursue some degree or kuendeleza masomo?
Bado mi napenda kusoma mtu yangu. Kusoma muhimu sana, unacheki kama vile naza wasoma na niwapikie mziki poa. Yeah.
Umenisoma.
Mimi like nadai yani kupursue in graphic designing. Napenda kutengeneza ma posters, though I'm not that champ in it, but niko na my creative director Antonio Soros, sijui kama umemeet, ni my kuzo, anaitwa Anthony.
Antonio Sol? Yeah, he's my friend. He's a good friend of mine.
Ni kijana mbaya sana, so anawaga ananifundisha fundisha 1 2 1 2. So tunapambana tuna life hiyo.
So utarudi chuo?
Kurudi chuo manze tricky right now, but mama, it's tricky manze, it's tricky.
What makes it tricky though?
Acha kwanza yani nijifind kwa hii game, yani I own this game. I get the crown first. After ni get your crown, watajua. Obviously unajua mambo ni mingi bro. Mambo ni mingi mtu yangu.
True.
Saizi bado najifundisha fundisha kumix and master. Buda.
Interesting.
Production yani. Noma.
Bana, lazima muhimu manze.
Ni hatari, ni hatari.
Ukiniambia tena nirudi chuo bana, hiyo ni kama unataka yani nisijitume, ni kama unaniambia buda wewe tulia, tulia chapupa.
Ha, si kitabu kinakuendeleza sehemu.
Kitabu muhimu, nao nimekisoma. Nimekisoma bro.
Lakini hutaki kukiendeleza.
Nitakiendeleza tu matime yake. Not right now.
Sio sasa. Okay.
Yeah.
Tongo umepiga shughuli sana kwenye sanaa. Sasa hizi unaweza sema kwamba net worth yako ni kama ngapi hivi? Umeingiza hela kiasi gani so far?
Hela kiasi gani? Mbona unataka kunisoma eh? Unataka nirudi shule nisome na wewe unatry kunisoma sasa hivi.
Au sijali. Net worth yako sasa hizi inachezea
Net worth yangu naweza sema sio mbaya. Mpaka place nimefika manze. At least siwezi kosa kitu ya kudishi.
millions ka ngapi? Oh. Unaweza itaja?
Siwezi ukiniita shughuli, siwezi kosa kufika.
Aha.
Ni mama, hawezi kosa kupiga luku, mi siwezi kosa kupiga luku. So bado tunabambanya.
Kwamba unamiliki gari, unamiliki gari yako.
Tunabambanya, siwezi kuambia bado ati nimefika, niko na mamili, nini, bado na struggle manze. Yeah, really struggling.
Lakini bado unaishi na mama.
Yeah, bado naishi na mother. Mpaka nimjengee ndo nitoke.
Na ushaanza mitikasi ya kumjengea mama?
Hiyo tulishafikiria kitambo mtu yangu.
Oh.
Last year. Yeah, tunajenga tu mdogo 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 mdogo. Si lazima ni post mjue. Tunasonga on low key.
So tayari ushaanza mjengo.
Mjengo lishaanzanga, but mdogo mdogo tu.
Nairobi ama
Nairobi, hapana Nairobi. Acha tu tupate pate ma Nairobi, hey, si Nairobi bro, wewe tulia.
wapi? Wapi? Okay, kaunti gani?
Ndakuita housewarming, utaitwa.
Kaunti gani? Niambie tu kaunti. Ndio watu wa hiyo kaunti pia wafurahi.
Watongo Kajiado sinajua mwanangu.
Hapo sasa.
Hey, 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 Kajiado, Kajiado. Kwa hivyo Makite, Makajiado.
Good choice.
Pale saka kuna housewarming pale, mbuzi nini. Pale Kiserian tu one time one time.
Plenty of space.
Kwa hivyo unajenga lakini hujatangaza tu.
Nice one.
Bado sijatangaza.
But umeshaanza mjengo.
Na hiyo ni yako, nimekupatia surprise na all the fans
Congratulations.
It's a good one.
who are listening to me right now. Wajueni tu yani najituma sana juu yenu.
Congratulations. Congratulations.
Very.
I say inapendeza sana. Sasa hizi unalipisha kaa ngapi?
Kangapi?
Mtu akitaka kuita kwenye show asikose ngapi?
Kwenye show. Najua tu lazima ikuwe a good contract.
A good contract. Aha. Okay. Hebu tumeze mate kidogo tuje na mamake kabla Trio hajatambulisha kazi. Trio ana bonge moja la kazi, lakini kuna mawili matatu ambayo mamake ningependa labda aweze kuzungumza kwa sababu ufahamu, and then tuje na ndani. Ndani is the song that you need to listen to in a few, so tega sikio. It's not easy. And going with that word, it's not easy to raise a star. Ningependa kufahamu kwanza experience yako kulea yani star
Without scandals. Need to add that.
without scandals, by the way.
Without scandals, yani.
Hey. Nini unafanya tofauti kina mama wengine hawafanyi?
Okay, sifanyi lolote, anything different.
Aha.
Najaribu kumwelewa sana 'cause it's also a first for me. Ye mwenyewe ni star, ana umri mdogo, and it all comes down ulianza kulea mtoto wako vipi. So mimi I think mimi ni ile generation ya kitambo tulikuwa tuna, I mean, your parents' word, I mean, is law. So from time immemorial watoto wangu wanajua my word is law.
Aha.
And maybe hiyo ndio imemfanya anajua Nimekuwa na issues na yeye. He's just a normal teenager, but right now he's no longer a teenager. But anajua nikisema nishasema. It's my way ama
The highway.
Aha.
Yeah.
Mara nyingi mahali mmevutana vutana kama mtoto mwingine tu yoyote, ni wapi changamoto kubwa kama mzazi, ili wengine wajifunze, wapi mnavutana kiasi?
Kuosha vyombo,
We, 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 we.
kutandika kitanda,
Oh goodness.
Kuosha.
kuleta marafiki wengi kwa nyumba,
We, ehe.
and then him trying to experiment some things zenye mimi sitaki.
Kama?
Vitu tu, he's just a, I mean, now he's a big boy. You remember last time tukikuwa hapa aliwaambia yeah, alikuwa nikiwa na wageni kama kuna house party ama kuna sherehe, hawa ni watoto wenye wanangojea glasi yenye imebakia wanachanganya, we try, alafu inamlipukia.
Kutry alcohol.
Yes, yenye wageni wamebakisha bakisha, au sasa unaambia toeni hizi vitu, ndo
Aha.
Punch.
anaenda wanajaribu.
Ishamtokea akapiga dawa zikamchanganya.
Anajua nini ilifanyika.
Nini kilifanyika? Niambie.
Yeah, alikuwa kwa another world.
Akakuzingua mbaya.
Yeye alikuwa analia hapa akisema hatairudia tena. Yeah, dunia ilikuwa inaenda.
I hope umeacha ama bado una lamba lamba dawa.
Hapana, ukinisikia nikiimba about hizo stuff, unajua unanitafuta sana. Unanitafuta sana bro. Yeah. Ukisikia nikiimba like on my songs, mi naifanya kama art because I know they do exist.
Yeah.
Unajua, mi naifanya tu kama art. Utasikia nikiimba about vitu zenye Willy M Tuva anafanya, ni ukweli anafanya.
Yeah. Aha.
Vitu zenye Martha anafanya, ndaziimba cause mi napenda ngoma zangu zikiresonate na everyone.
Lakini wewe ufanye.
Si lazima waga zikwangi hivyo deep sana ati natumia.
Okay.
Maybe I've ever tried but they didn't go well for me.
As your mother said.
I can say, but naweza sema mi napenda vitu zina resonate na kila msee. Kila msee akisikia ngoma hivi like ina bring ka emotion kanini, you know.
Okay. Okay. Labda nikuulize dada Irma Sofia, ashamtambulisha mchumba? Unajua ameshafikisha huo umri. Mimi pia nilijitambulisha kitambo. Ashamtambulisha?
Not really. Not really. He's young. Ndio amefikisha tu 20. Ata ako na friends. Yes, ako na friends, lakini bado mchumba is still young. Let him grow.
Okay.
Bado ni mdogo.
Okay. Unazungumziaje success yake?
Success yake, it's his work. It's so easy working with my son kwa sababu ni kazi yake. Alafu ni kazi yenye it comes naturally to him.
Okay.
Si mtu mwenye unampush.
Okay.
He loves it.
Okay.
Na hiyo nini, focus, passion.
Okay.
Alafu he's very disciplined. Siku moja enda tu na Trio studio utajua when I say he's disciplined. Akifika anachapa kazi yake.
I see it. I see it.
Alafu after that ndo maybe atafanya nini.
Okay.
So that I think hiyo ndio imemfanya amekuwa na success sana.
Okay. When was the last time ulimchapa?
Focus. Hey, ni kitambo. Ni kitambo. He's a big boy now.
Okay.
Unajua kwa mila yetu kijana akisha nini akikuwa, yes.
Balehe. Akisha balehe hakuna kupigwa.
Hakuna kupigwa.
Okay. All right, Trio Mio, that's Trio Mio for you. At least leo I hope umejifunza, umelearn something inspiring about Trio. It's not about the mic. He's doing a lot and he has done a lot chini ya carpet, chini ya maji, and it's something I hope ambayo imekuinspire in a way. But he's also an artist with immense talent ambao sasa hivi ana ngoma moja ambayo sasa hivi inafagia airwaves kinoma.
Eh?
Ndani is the name of the song mazee. Nampa nafasi azungumzie Ndani.
Ndani, ndani. Si unajua ndani in English inamaanisha nini? Inamaanisha inside, si ndio?
Inside.
So ndani actually hii ngoma niliandikianga kitambo sana.
Aha.
Naweza shanga Trio Mio, rada inakuanga gani? Hii ngoma nilikama pingi nayo 2020, imagine.
Tangu 2020 mpaka leo 2024.
Tangu 2020 hiyo ngoma imekuwa. So niliandikanga 2020, ile ilikuwa wakati wa saa zile wasee wamekaa ndani ya nyumba, unacheki. Hii ngoma it's a happy song, imededicate the introverts cause I was also there. So zile wasee wako ndani ya nyumba, it's just a happy song.
Bado ni wordplay, unajua ndani ka, naweza sema ndani ka. Ndani ka nini? Ndani ka maji kwa mtungi, ndani ka nipatie.
Eh?
Nipatie ndani ka.
Ndani kama kopo la embe ndani ya embe.
Ndani ka.
Chai kikombeni.
Okay. Ndani ka mam.
SIM card.
Ndani ka sim card, noma sana.
All right, let's listen to the vibe, ladies and gentlemen. You can't wait to listen to this vibe, maze. Ni moto.